Yo, what's good my people? Ni siku nyingine tena nzuri kabisa. Karibu sana kwenye Big Entertainment Stories. I go by the name Blaine Lauriani na kuletea zile stories zote zinazo happen ndani na nje ya Tanzania kupitia Global TV on time kabisa au kwa muda sahihi. Sasa baada ya msanii kutokea nchini Marekani, of course anaitwa Kanye West, kututangazia ujio wa albamu yake mpya ya Donda siku nyingi sana zilizopita, na akafanya listening party katika uwanja wa Mercedes Benz Julai 22, 2021. Ni party ambayo ilihudhuriwa na mashabiki wengi pamoja na mastaa mbalimbali kwa upande wa Atlanta, kitu ambacho kilisababisha mtu mzima Kanye West kupewa siku yake, yani pale katika mji wa Atlanta kwa kila mwaka. Ni pia ni albamu ambayo ilivunja rekodi kadhaa ikiwemo ni ile ya kutazamwa na watu wengi kabisa kupitia kwenye mtandao wa Apple Music, ambapo ni party ambayo ilitazamwa na watu milioni 3.3 pamoja na rekodi nyingi alizoziandika siku hiyo mtu mzima Kanye West. Sasa kwa mara nyingine tena siku ya jana Kanye West amefanya listening party katika uwanja huo huo wa Mercedes Benz, uwanja ambao aliamua kuchili pale ili kuendelea kupika albamu yake mpya hiyo, baada ya kugundua yeye mwenyewe kuwa labda kuna mapungufu ambayo aliyaona. Sasa moja kati ya kitu ambacho amekifanya jana mtu mzima Kanye West ni ile staili yake ya kuondoka pale uwanjani baada ya kumaliza show yake hiyo, ambapo aliondoka kwa kupaa juu akivutwa kama na vitu fulani hivi, ambapo ilitengeneza picha fulani hivi kama anapaa kwenda juu, na ikaja miale fulani hivi ambayo ilikuwa inamulika ikatengeneza mfumo fulani hivi, yani kama malaika anakuja anakataa, kitu ambacho watu walipendezwa nacho na wakashangaa sana mchizi kuwa mbunifu kiasi hicho. Show ambayo pia ilihudhuriwa na mastaa mbalimbali ambao wamo katika albamu yake hiyo ya Donda, akiwemo watu kama kina Travis Scott na wengine kibao. Pia kuna jarida moja ambalo limeripoti kuwa Jay-Z naye alitokea katika show hiyo, ingawa hakuonekana, yani nikimaanisha kamera hazikumnasa sehemu alipokuwa amechili, lakini inadaiwa kuwa mtu mzima Jay-Z alihusika pale katika listening party hiyo. Ikumbuke listening party iliyopita Julai 22, kuna mistari ya Jay-Z ilisikika katika ngoma ambayo ipo katika album ya mtu mzima Kanye West, na ikaibua hisia tofauti kwamba wawili hawa waliwahi kuwa na bifu kipindi cha nyuma, basi huenda bifu lao litakuwa limeisha kwa kusikika tu mistari ya Jay-Z kwenye ngoma ya Kanye West. Kabla ya kufanya show hiyo ya listening party katika uwanja wa Mercedes Benz, kumekuwa na picha ambazo au video ambazo zimekuwa zikisambaa zikimuonyesha akijiandaa na show hiyo. Kuna videos ambazo zinamuonyesha kama na vile yupo gym, anapiga gym kidogo, anajiweka sawa. Pia ameonyesha mavazi yake, alionyesha mavazi yake ambayo angetokea nayo katika show hiyo, na mavazi hayo yalikuwa yamechapishwa neno Donda, yani album yake hiyo. Donda album mpya ya Kanye West inatarajiwa kudondoshwa leo Agosti 6 kama alivyotangaza ile Julai 23, 2021, baada ya kuahirisha kuiachia siku hiyo, na akatangaza kuiachia Agosti 6, 2021, ambayo ndio siku ya leo Ijumaa. Mtu mzima Kanye West ataachia albamu yake hiyo ambayo alisema yeye hii sio album ya mwaka tu, basi huende ikawa album ya life. Yani this is not the album of the year, this is the album of life. Yeye ndo alisema hivyo, na mimi ndo namaliza hivyo kwenye Big Entertainment Stories. I go by the name Blaine Lauriani. Uendelea kufuatilia Global TV ili uwe wa kwanza kupata matukio yanayo happen na stories kama hizi on time kabisa.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.